Popote pale ulipo, bila shaka hujambo, nami nakualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kushika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Mimi ni Hassan Ahmed na nikualike mtazamaji tuwe sanjari kutokea sasa mpaka tama ya Mshike Mshike Viwanjani. Klabu ya Simba imeanza maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa ufunguzi wa African Football League utakaochezwa dhidi ya Al Ahly Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ikiwa ni mara ya kwanza kwa michuano hii kufanyika, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Imani Kajula amesema kuwa kwa upande wa Simba kila kitu kipo sawa, kikubwa ni mashabiki kuwaunga mkono na kuhakikisha jambo hili linafanikiwa pamoja na timu kupata ushindi kwenye mchezo huo.
Timu yetu imeshaanza maandalizi kuelekea kwenye mechi hii na tunaamini kabisa kwamba kikosi chetu kitaenda kufanya vizuri, lakini tungependa tutumie fursa hii tena kwamba wachezaji wa 12 ni mashabiki wetu na Watanzania. Hapa tunazungumzia timu ambayo inawakilisha nchi, sio tu klabu yetu ya Simba. Kwa tungependa kwamba Watanzania wengi wajitokeze. Ahmed atawaeleza wazi viingilio vitakuwaje na tunafanya nini. Lengo letu ni kwamba uwanja ule ujae watu 60,000. Tulifanya kwenye Simba Day, naamini kabisa mashabiki na wapenzi wa mpira hawatashindwa kufanya hivi kwa mechi hii. Kwa tunatarajia tena tiketi zitauzwa kwa haraka na tunatarajia kwamba tuwe na sold out. Kwa watu tuambie wazi, leo hii Ahmed akishataja viingilio ni muda wa kununua tiketi haraka sana, kwa sababu kuna watu wengi kutoka nje ya Tanzania watakuja. Nimewaeleza wazi kwamba tuna mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba usafiri unawekwa uhakika kuleta mashabiki pia toka mikoani. Kwa maana yake ni nini? Ni kwamba kutakuwa kuna mashabiki wengi sana tunawatarajia.
Uongozi wa klabu ya Simba umefanya mazungumzo na baadhi ya mashirika na makampuni ya usafirishaji ikiwemo anga na ardhini kuhakikisha wanatengeneza utaratibu mzuri wa kusafirisha mashabiki kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kuishuhudia Simba ikicheza na Al Ahly.
Tunatazamia watu kutoka mikoani kufika kwenye mechi hii, na hii ni muhimu, na ndio maana mmeona jana tumekuwa na mkutano na shirika la ndege la Tanzania ambao tunajua kwamba watakuja na ofa maalum kwa ajili ya watu kusafiri kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kuja hapa Dar es Salaam. Lakini jingine la pili ambalo lina msingi ni kwamba tutakuja na ofa nadhani za watu wenye vyombo vya usafiri, mabasi, na tungetumia fursa hii kusema wale watu ambao wangependa kuwasiliana nasi ili wawe sehemu ya kampeni hii ya kuweza kusafirisha mashabiki kuja Dar es Salaam kutoka mikoani, tutawashukuru sana. Tunaamini ni fursa pana kabisa ya kuweza kukuza uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania pia, kwa sababu matukio kama haya huwa yana faida kubwa sana kwenye maeneo mengi nje ya mpira, kwenye maeneo ya usafirishaji, kwenye maeneo ya malazi, kwenye maeneo ya chakula. Wazungu wanaita ni multiplier effect, kwamba ni mechi moja lakini inakuwa na faida pana sana kwa watu wengi sana.
Katika hatua nyingine, klabu ya Simba imeishukuru serikali kwa kuwa sehemu ya maandalizi ya mchezo wao wa African Football League, kwani mchango wao ni mkubwa katika kukamilisha miundombinu ya uwanja wa Benjamin Mkapa na umerekebishwa na kukidhi viwango vya FIFA na CAF.
Tungependa kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini tunaishukuru serikali? Kwa sababu nyinyi wote ni mashahidi wa matengenezo makubwa ambayo uwanja wa Taifa umefanyiwa maalum kwa ajili ya mechi hii ambayo Simba inaenda kucheza tarehe 20. Lakini pia tungependa pia kusema wazi kwamba pia Simba kwa namna yake pia imetoa mchango wa kutosha tu kwenye matengenezo yale. Kwa hili nao turudishie shukurani kubwa mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kuwezesha hili kufanyika. Hili ni la awali, lakini la pili ni kwenye vyombo mbalimbali vya serikali ambavyo tumekuwa tukiendelea kushirikiana navyo, kwa sababu ujio huu ni mkubwa sana. Tuseme wazi kwamba inatarajiwa kwamba rais wa FIFA awepo, rais wa CAF awepo, marais wa vyama vya michezo vya Mpira wa miguu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika watakuwepo. Kwa hiyo ni ugeni mkubwa sana ambao unashirikisha pia maeneo kadha wa kadha ya taasisi za serikali ikiwemo uwanja wa ndege, ikiwemo usalama na maeneo mengine mengi, uhamiaji na maeneo mengine mengi sana. Kwa hiyo pia tuwashukuru kwa msaada wao mkubwa ambao hadi sasa hivi wanaendelea kuutoa.
Tukiwa bado tumesalia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani siku hiyo ya ufunguzi wa michuano ya African Football League, kwa kuwa siku hiyo Benjamin Mkapa inatakiwa kufurika mashabiki na kuwafanya FIFA na CAF kutojutia kuichagua Tanzania kufanyia ufunguzi wa michuano hiyo.
Hii ndio michuano mikubwa zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano bora zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye mvuto zaidi barani Afrika. Na hii michuano inashirikisha watu bora pekee. Na watu bora pekee tunaowazungumzia hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, tunaizungumzia Simba Sports Club. Ni wajibu na jukumu la kila Mtanzania, apende ama asipende, hadharani ama kwa kujificha chumbani, aishukuru Simba Sports Club kwa kuleta African Football League hapa Tanzania. Lazima tukaoneshe ukubwa wetu, na hili sio swala la Simba kupiga ramli. Tunafahamu namna ya kujaza Benjamin Mkapa, tunajua namna ya kununua tiketi. Tukutane tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Yako mambo mengi ya kihistoria tunakwenda kuyazindua siku hiyo. Kwanza tunakwenda kuzindua michuano hii, lakini pili tunakwenda kuzindua Benjamin Mkapa. Nyote mnafahamu kwa zaidi ya miezi mitano Benjamin Mkapa amefungiwa, inafanyiwa marekebisho. Inafanyiwa marekebisho ili sisi Simba Sports Club twende tukautumie huu uwanja, na tumetoa fedha zetu kugharamia uwanja kutengenezwa. Kwa lazima tukatumie fedha yetu tarehe 20 ya mwezi wa 10 dimbani Benjamin Mkapa. Tukamuoneshe Patrice Motsepe kwamba sisi ni Simba Sports Club. Tukamfanye Wallace Karia ajivunie kuwa na Simba Sports Club katika nchi yake.
Timu ya Simba Oktoba 14 imepanga kuzindua hamasa kwa mashabiki kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly utakaofanyika Oktoba 20 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ameweka wazi kispika kitazunguka mitaa ya Dar es Salaam kuhakikisha watu wanafika Benjamin Mkapa siku ya tukio.
Tarehe 14 itakuwa ndio uzinduzi rasmi wa wiki ya kispika ama wiki ya hamasa, na hapa tutakuwa na tukio maalum ambalo tutakwenda kuzindua wiki ya hamasa katika fukwe za Coco ama Coco Beach, na hii tunaiita AFL Simba Beach Bonanza. Tushawahi kufanya shughuli kama hii Coco, lakini tuliifanya kwa udogo. Safari hii tunakwenda kuifanya kwa ukubwa wake. Tunakwenda kuiteka Coco Beach yote ile, kuanzia mwanzo huku Msasani mpaka mwisho kule Mikocheni. Simba Sports Club tunakuwa tunatamalaki eneo zima lile. Tunakuwa na shughuli mbalimbali tunafanya pale, lakini kama haitoshi tutakuwa na mechi mbalimbali za matawi ya Simba na makundi ya Simba kwa ajili ya kutengeneza umoja. Hiyo itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 10. Itakuwa ndio uzinduzi wa kispika. Lakini uzinduzi huu wa kispika utaanzia makao makuu ya Simba Sports Club Msimbazi pale. Tutaanza na maandamano. Hii wiki ni wiki yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ataona tunamkera, kuna mtu ana pressure, kuna mtu ana wivu, tunasema wazi kwamba hii haiwahusu. Unaona tabu, unaweza kusogea hata mkoani Tanga ukajificha. Simba tukimaliza mipango yetu utarudi. Jumapili tutakuwa na mapumziko kidogo ya kurelax na kukusanya nguvu. Jumatatu tutakuwa na shughuli maalum inaitwa Paint the City, yani paka rangi jiji la Dar es Salaam. Tutakuwa na shughuli maalum ya kusambaza bendera, Na kubandika mastika katika maeneo mbalimbali. Mshaonaga mikutano ya hadhara ile ya Injili, watu wanabandika kila mahala. Sasa ndio Simba Sports Club tunakwenda kufanya namna hiyo, kwenye mstimu, kwenye gari, kwenye geti. Hatujui hilo geti la nani, sisi tutabandika. Wewe kama utamaindi utabandua kwa muda wako, lakini sisi tutakuwa tushabandika muda huo na ujumbe umekufikia. Itakuwa ni Paint the City, na tutatembea katika vituo mbalimbali vya madaladala vile vikubwa, ikiwemo Mbezi, Makumbusho, Mbagala pamoja na maeneo mengine ambayo yana mkusanyiko wa watu. Tunakwenda kubandika stika hizo, yaani tunataka kila mtu ajue kwamba Simba ana jambo lake tarehe 20 ya mwezi huu wa 10.
Klabu ya Simba imetangaza viingilio vitakavyotumika kuingia kwenye uwanja kushuhudia mchezo wao na Al Ahly, huku kiingilio cha juu kikiwa ni 200,000 na cha chini kikiwa ni shilingi 7,000 za Kitanzania.
Viingilio tumepanga kulingana na sababu kuu mbili. Ya kwanza, hadhi ya mechi yenyewe, lakini ya pili tumeangalia zaidi vipato vya watu wetu. Kila mtu apate, kila mtu apate, kwa maana mtu aje aione Simba aenjoy, lakini tumeangalia vile vile na mfuko wa watu wetu. Viingilio katika mchezo huu Platinum ni shilingi 200,000. Platinum mara kadhaa tumekuwa tukifanya 150,000, lakini safari hii kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe na huduma zimeongezeka maradufu zaidi, Platinum ni shilingi 200,000. Na hawa kama kawaida wanapata a special gift kutoka Simba Sports Club pamoja na usafiri kutoka hotelini mpaka uwanjani, na uwanjani pale watakuwa wanakula maisha na kina Motsepe mpaka baada ya mechi wanarejea tena hotelini. Baada hapo wanasambaa kwenda nyumbani. Hatutakuwa na VIPA uwanjani kwa sababu lile jukwaa limechukuliwa maalum na watu wa CAF na FIFA. Kwa hiyo kutakuwa kuna delegation maalum katika eneo lile, na kwa mantiki hiyo tutakuwa na VIPB kama kawaida pale chini, na VIPB itakuwa ni shilingi 40,000. Kwa hiyo watu wapambane mapema kuchukua tiketi zao za VIPB. Tutakuwa na VIPC shilingi 30,000, na vile vile tutakuwa na orange ama machungwa kwa shilingi 10,000, na mwisho kabisa ni shilingi 7,000 mzunguko.
Kama ni kwanza unajiunga nasi, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, nikusihi tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo.